Ukawafanyia ubaya wazazi wawili, ujue ikisha mzazi wako akisha kuondoka, pepo yako ishafungwa. Kisha ndo akasema Allah, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili tuwafanyie wema. Allah ashatupa amri tuwafanyie wema wazazi wawili, kwa sababu tushaambiwa pepo iko chini ya nyayo ya mama zetu. Na hao wazazi wawili ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia ndiyo pepo yetu, ndiyo milango ya kutufanya sisi tuingie peponi. Ukiwaridhisha wazazi wawili, ndiyo Allah ataridhika na wewe, lakini ukiwaudhi wazazi wawili, ndiyo pale Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakasirika, kwa sababu kuna watu Mwenyezi Mungu amewabariki na wazazi wawili kuanzia udogoni mpaka wamekuwa wazee, lakini bado Mwenyezi Mungu amewajalia wazazi wao bado wako hai. Kuna watu watamani kuwa na wazazi wawili sasa hivi, wawaonyeshe ile kazi walioifanya, wawaonyeshe yale malezi yaliyowapa. Lakini mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tuko na wazazi wawili, bado wako hai, bado wanapumua, lakini ikawa hatuwaridhishi, hatuwafanyii mazuri. Wale ambao kwamba wamebarikiwa na wazazi wawili, ni waitumie hii fursa, kwa sababu akisha kuondoka mzazi wako, Allah subhanahu wa ta'ala akishamchukua mzazi wako, basi ujue takuwa mlango wako wa pepo ushafungwa, kwa sababu ushaambiwa pepo iko chini ya nyayo ya mama zetu. Na kisha ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wazazi wako bado wako hai, lakini ikawa wewe huwaridhishi, wewe ikawa unawaudhi wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala ikawa amekujalia wazazi wako bado wako hai, basi itumie hii fursa, usikae ukawaudhi wazazi wawili, ukawafanyia ubaya wazazi wawili. Ujue ikisha mzazi wako akisha kuondoka, pepo yako ishafungwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awape nguvu.